Huzuni tele mkasa wa bwawa la Solai uliowapokonya uhai watu zaidi ya 40 huko Subukia ya kaunti ya Nakuru.
Sasa ndio tulikuwa tunataka tukuje hapa tuongee na Mheshimiwa Raila atuelezee hii handshake ilikuwa ya nini, ndio si tukienda mashinani tuelezee watu wetu ndio waelewe.
Raila Odinga akutana na wanachama wa Gema hapa Nairobi na kufanya mazungumzo ya faragha.
Because of that sewer water, you find people can't actually reach their homes. They can't drive into their houses.
Wakazi wa mtaa wa Fedha huko Embakasi waandamana kulalamikia hali duni ya usafi katika maeneo ya Tasia na Amani Court.
Deputy President of Kenya Ruto Chenuka, wewe ni mtu ambaye ni mtoto ya mama alikuwa anauza busaa.
Na kwenye mirindimo, Boni Khalwale anao ujumbe kwa naibu wa rais William Ruto. Naam, ni baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia hizo mtazamaji, na nitakuletea itakapotimu saa 1 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Hata hivyo, tunaendelea na mdahalo wetu hii leo tukiendelea kuangalia, je, unadhani kuna haja ya kura ya maamuzi ili kuibadilisha katiba? Asanteni sana kwa wote ambao wanaoshiriki. Samuel Ashitiba anasema tunahitaji maamuzi hayo ama mabadiliko hayo kwa sababu kuna nafasi zinahitaji kuwekwa pale. Daktari Hilary Odhiambo anasema kuna haja kubadilisha katiba ili kuwe na usawa katika serikali. Wanaopinga wazo hilo ni tumbo karai. Asante sana. Niko na nani huyu? Yatora anasema ndiyo, kuna haja kubwa sana. Hii ni iwapo kura ya maoni itakuwa ya kumsaidia mwananchi wa kawaida kupunguza nyadhifa nyingi. Hizi ni baadhi tu ya mambo ambayo mheshimiwa mbunge wa Belgut alikuwa akiyataja kwamba tuangalie masuala ambayo atakuwa anamwangazia sana mwananchi kumpunguzia mzigo wake. Ambrose Mokaya anasema la, huu wakati tunataka maendeleo, sio siasa za kubadilisha katiba. Moni Priton, asante sana pia kwa maoni yako ambayo unasema kwamba wacha katiba ifanyiwe mabadiliko kwa amani ili kuondoa matatizo yaliyoko. Asanteni sana kwa wote ambao wanaendelea kupaaza hisia zao kupitia @KTN News @AliManzu, basi unaweza kuwasiliana nasi. Karibu sana Mheshimiwa Justus Kizito ambaye ni mbunge kutoka eneo bunge la Shinyalu. Karibu sana katika studio zetu.
Nashukuru.
Labda unadhani kuna haja ya kufanya mabadiliko katika hii katiba?
Bila shaka ningependa kusema ndio, na kuna haja kwa sababu katiba ndio kiongozo ama ndio mwongozo wa wananchi, na kama unavyojua katiba iliangaliwa hivi, ilibadilishwa hivi juzi, karibuni, ililetwa kwanza na ikabadilishwa, na hata iwapo ni gari mpya ambalo lazima ulitembeze kidogo uone kuna nini, uone kuna itilafu.
Ililetwa kwanza kutumika.
Kwa hivyo kwangu mimi naona kuna haja kubwa zaidi ya kuweza kubadilisha katiba ili iweze kuzidisha uwiano katika nchi hii, ili watu wasikuwe kila mara wanakuwa na mpaparuzano, wanapigana hapa na pale.
Aha. Aha.
Ni kwa sababu nini?
Aha.
Ni kwa sababu kuna uongozi ama uongozi wa nchi ya Kenya umeegemea upande mmoja. Kwa hivyo ingetakana sana tuwe tuweze kupanua ili watu wote wajione kana kwamba wamehusishwa. Jamii zote za Kenya zihusishwe ziwe moja, basi tupate kwenda mbele.
Kuna wale wanafikiria kwamba hizi ni fikra za baadhi tu ya wanasiasa ambao wenye umaarufu wao wanataka tu kujipatia nafasi za uongozi. Swala hili unalichukulia kwa uzito gani mheshimiwa?
Sisi wote tunahitaji uongozi. Ndio maana sisi ni wanasiasa. Ukweli ni kwamba lazima tukuwe na nafasi ya kuongoza.
Aha.
Mimi nimesimama kiti kwa sababu nafasi ilifunguliwa. Ndugu yangu hapa Belgut kule, ule wa Belgut alisimama kwa sababu nafasi ilifunguliwa kule Belgut.
Aha.
Lakini kwa sasa nafasi zimekuwa chache. Sasa kuna nafasi moja kule juu ambayo sote tupigania.
Mhm.
Rais peke yake.
Mhm.
Iwapo rais amepata kura milioni 7.1 na yule mwingine akapata milioni 7, huyu wa milioni 7.1 anachukua uongozi. Na hao wengine milioni 7 tumeweka wapi? Sasa inakuwa ndio mipaparuzano, tunakuwa na mambo ya kusukumana, watu wanapigana.
Mhm.
Tumeona mambo haya, tumeshuhudia haya siku nenda siku rudi katika kila wakati wa uchaguzi. Na kwa hivyo nasema kwamba sasa ndio hii tunahitaji tuweze kupanua ili jamii zote zihusishwe, ndio tuweze kuwa na uwiano mzuri wa kwenda mbele.
Mhm. Umetaja neno zuri sana, kupanua nafasi ya uongozi na vitu kama hivyo na kutoa fursa kwa nafasi za uongozi, lakini kwa upande mwingine huoni hii itakuwa gharama, Mheshimiwa Kizito?
Naam, naam, naam. Wajua gharama si jambo la mno. Jambo la mno ni kwamba lazima Wakenya wakuwe na Uwiano mzuri na watu wote wahusishwe katika uongozi, hata iwapo itachukua mamilioni ngapi. Hiyo ni muhimu sana, kwa sababu tunataka nchi hii iwe ni nchi ya amani, Wakenya wajisikie kweli wao wamo katika nchi yao, serikali yao, na wenyewe wanajiongoza.
Aha.
Lakini masuala ya gharama na kadhalika, sisi tuzalishe mali bwana, mbona tujibane? Lazima tuzalishe mali, tuwe na mali ya kutosha ambayo itasaidia nchi yetu kwenda mbele kwa njia nzuri.
Mheshimiwa Nelson hapa Koech kidogo alikuwa yuko tofauti na hisia hizi.
Naam,
Awali amesema kwamba hakuna haja kwa sababu zake ambazo amezitaja.
naelewa.
Labda mheshimiwa, hizi hisia za Mheshimiwa Kizito hapa mnazichukulia kwa uzito gani upande wenu kwamba wanasisitiza kwamba hii hoja iko lazima ibadilishwe?
Wacha niseme hivi kwanza, nasikitika kwa sababu akisema gharama si hoja, hiyo ni matusi. Saa hizi taifa hili limesema tuko na shida. Yeye mwenyewe ni mjumbe kama mimi. Tumetoka kupeana checks za basari za watoto ambao wanaenda shule.
Mambo ya maendeleo.
Treasury ilitupea pesa nusu, ilitupea inafaa watupee milioni 86, tumepokea milioni 40.
Aha.
Hiyo ni kuonyesha kwamba vile tulivyo, inabidi pesa ya taifa hili igawanwe ili iweze kutoshea mahitaji mengine.
Aha.
Sasa ukiniambia sisi tuendelee tuongeze gharama kwa raia kwa sababu unataka kupitisha katiba, na niulize hii katiba tulionayo ni nini ambayo tunasema sana tunaiogopa? Ni nini ambayo hatuhitaji katika hii katiba ambayo tuko nayo? Na nataka mwanzo niseme, nimesema hata sisi katika chama cha Jubilee tunakubaliana kwamba kuna vipengee tata katika hili katiba tulio nayo sasa, lakini nimesema si wakati sahihi ya kuibadilisha. Mwaka ujao tulikuwa katika uchaguzi mwaka mzima, tukarudia uchaguzi mwingine ambao iligharimu taifa pesa nyingi. Basi sasa ndio tumekaa chini baada ya mazungumzo kati ya rais na Raila Odinga, tunataka kusonga mbele, tunataka kujenga taifa, tunataka bima ya afya ya raia ambayo serikali ya Jubilee imesema inataka kupeana kwa wananchi wote.
Aha. Aha. Aha.
Hayo ndio maneno ambayo tunataka kuyaongelea, sio maneno ya kubadilisha katiba.
Naomba niongeze hoja nyingine ya msingi hapa. Vyama vyenu ama miungano mnaotoka tayari imegawanyika katika swala hili la mabadiliko ama kura hii ya maamuzi, katika kura hii ya maoni. Hivi sasa tunavyozungumza katika kaunti ya Nakuru pale Gilgil, wabunge wanachama wa Ford Kenya wanakutana kuongea matatizo yao mbalimbali katika muungano na katika chama. Kwanza saizi washasema kwamba wao wanapinga hili swala la mabadiliko haya ya katiba. Upande wa Jubilee pia mheshimiwa, kuna mabadiliko kule ambayo wengine wanayapinga na wengine wanaunga mkono. Hoja hizi mnazichukulia kwa uzito gani hasa kutoka kwa wandani wa miungano na hata chama chenu, Mheshimiwa Kizito?
Asante. Kabla sijaenda pale, ningependa kusema kwamba swala la gharama katika mambo ya kuongoza nchi ni swafi, lakini mradi mwananchi wa Kenya awe na amani, awe na kichochea uchumi, watu uchumi unaendelea mbele na watu waweze kuwa na amani na uhuru wa kufanya kazi kwa wingi, ndio tuweze kuzalisha mapato. Lakini wapo watu watakuwa wakipigana kila siku, maandamano barabarani, mambo ya kusukumana na kadhalika, magari yanachomwa, biashara iendelee, uchumi gani tutakuwa nao? Na hilo ndio swala ambalo limetusumbua, ndio maana tukakuwa na ile handshake. Na lile unalolisema mambo ya watu vyama mirengo tofauti, wameshika mirengo tofauti, hilo ni swala la kawaida.
Vyama vyenu ambao kuna tofauti pale.
Hata katika nyumba yako huwezi kuwa na watoto wako wote wanashika upande mmoja.
Aha.
Ndio maana tunasema ni demokrasia, na sisi tunasema tunataka tupige, tutafute, tuweke vipengele vya kutosha, na tuweke swali ambalo tutakuwa na wale kama wale watakaokubali tubadilishe katiba ni wengi, basi tenda na wale, na wale kama watakuwa ni wachache, basi tenda na vile wananchi wanavyotaka, raia wa Kenya wale kina Wanjiku.
Safi kabisa
Naam.
Sisi kama chama cha Jubilee, yule ambaye anaweza zungumzia kama kuna mwelekeo ambayo tunafaa kuichukua kama wanachama wa Jubilee ni katibu mkuu wa chama.
Mheshimiwa Koech.
Hakuna mkutano ambayo imeitishwa na katibu mkuu wa chama, na mkutano huwa ikiitishwa tunaenda katika Ikulu, rais mwenyewe anaiongoza na anasema hii ndio barabara ambayo tunataka kuifuata kulingana na wazo hili. Mpaka sasa hakuna wazo ambayo inasema sisi wenyewe tuipinge, tukubali ile katiba. Ile tu rais amesema sasa ni tushughulike na ajenda yake ile anataka kuipea taifa hili.
Aha.
Hiyo ndio tunayoshughulikia sasa hivi.
Lakini ningependa kumkosoa kidogo.
Aha.
Ningependa kumkosoa ndugu yangu kidogo. Wajua suala hili si suala la rais, si suala la makamu wa rais ama naibu wa rais ama nani. Hili ni suala la Wakenya, na hamna mtu amesema katiba ibadilishwa sasa. Tumesema, tumependekeza tu Kunakuwa na pendekezo kwamba ama kuna shinikizo kwamba katiba iangaliwe, lakini unaposema kwamba hili swala hili halijakuja kwenye meza bado, lakini litakapokuja
No,
Aha.
ndio tutaliangalia kama Wakenya, sio rais, sio mtu mmoja.
pia mimi
Nafikiri hapo ndio tunahitilafiana kidogo. Si swala la mtu mmoja, ni swala la Wakenya. Katiba ni mali ya Wakenya na Wakenya ndio watazalisha katiba
nimesema,
Lakini mheshimiwa, huoni hizi shinikizo zinatoka kwa kiongozi mmoja ambaye ndo amekuwa tu akipiga kelele kwamba lazima kuwe na mabadiliko?
wanaitaka.
Alikwenda kukutana
Labda unifunze ni kiongozi yupi?
wacha nikwambie yule ambaye anakataa, wacha nikwambie, hata hizi tetezi ya kusema oh, kila wakati tukiingia uchaguzi tunakuwa na vurumai na nini na nini, ni kiongozi mmoja tu ambaye aamini yeye anaweza shindwa
Mimi ni mmoja wao waasisi. Mimi
Mheshimiwa Raila Odinga.
katika uchaguzi. Yeye ndiye aamini, akienda kwa uchaguzi ashinde, yeye akubali. Hapo ndio kunatokea na vurumai na vita. Yeye mwenyewe akubali kwamba kunaweza kuwa na namba ya pili. Sasa anataka tufanye kwamba yeye akipoteza ama tukifika hapo mbele tukae chini tuseme wewe chukua hii prime minister, huyu mwingine achukue deputy.
Aha.
Haja gani basi tuende uchaguzi kama tunaweza kaa chini na kusikizana tugawe vyeo kwa nyumba?
Ehe. Tayari Wakenya wana hasira na uongozi ama baadhi ya viongozi walioko baada ya kile ambacho kilitokea, baada ya uchaguzi, baada ya matatizo tuliyokuwa nayo, mwisho wa kuisha unakuta viongozi wawili wamekuja wakaamkiana na kila kitu kiko sawa tu upande wao.
bila shaka. Naam.
Hivi mnawachukulia vipi Wakenya? Kuna wale Wakenya ambao wanahisi kwamba ni kana kwamba yani hakuna haja ya kwenda kwenye kura.
Ni kweli kuna Wakenya ambao wanaamini kwamba hamna haja ya kwenda kura, na wakati uchaguzi unapokuja wao huweza kuhama Kenya wakakuja baadaye, mambo hayo huendelea. Na hii ni kwa sababu ya utaratibu mbaya wa katiba. Angalia sheria zetu zinazosimamia uchaguzi, ni sheria mbaya zaidi. Mheshimiwa Raila Odinga siye mtu ambaye anajitakia makuu. Huyo ni mzee wa miaka 73 na kwenda mbele, hamna kitu hajaona. Lakini yeye lake ni kwamba anataka hata akishindwa lazima ashindwe kihalali. Lakini Raila hajawahi shindwa uchaguzini, kura huporwa na huibwa. Ndio maana tunasema hata sisi kama katika chama chetu cha ODM, kwa sababu ya katiba mbaya.
Kwa nini iwe hivi? Kwa nini iwe hivi wakati wiki iliyopita, hii wiki walikuwa Elementaita pale NEC ya ODM, na nitamnukuu Mheshimiwa Raila Odinga akisema kwa lugha ya Kiingereza, without changes 2022 will be messy.
Naam. Naam. Correct.
Je, tayari ameshasema kana kwamba yani Kenya hatuwezi kufanya uchaguzi wa amani?
Hatukatai. Nataka nikuelezee vizuri.
Aha.
Amesema hivi, nilikuwa pale, mimi ni mwanachama wa NEC na mimi pia ni ndio yule waziri anayesimamia, yani shadow minister yule anayesimamia mambo ya security, national security katika ODM, na nilikuwa pale.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Lile Mheshimiwa Raila Odinga alisema kwamba iwapo hatutafanyia ukarabati sheria zinazosimamia masuala ya uchaguzi, mambo haya ambayo ni ya uchafu na mambo haya mabaya yatafanyika tena na itakuwa tena damu ya watu itamwagika.
Aha.
Kwa hivyo yeye kama mzee ambaye ana busara na hekima ya kutosha na tabasuri njema, amesema kwamba uchaguzi huu ili uchaguzi uwepo, tuwe na uchaguzi mzuri, lazima sheria zipigwe msasa, zibadilishwe ziwe swafi, ambazo yule atakayeshinda awe Mturukana, awe kabila gani, awe kiongozi.
Aha.
Naam.
Mheshimiwa Koech, hisia hizi unazichukulia vipi upande wako?
Ali Manzo, nataka nikwambie hivi, tukiendelea hivi na ile swala la kubadilisha katiba,
Aha. Aha.
Naam.
tunarudi tu pahali tulikuwa mwaka jana.
Naam.
Saa hizi hata vile tunaongea hapa, unaona tumeanza kujigawanya.
Aha.
Yeye mheshimiwa amekuja, Kizito amekuja, anaongea na nguvu sana kama mbunge wa ODM na anavuta upande wake.
Ndio.
Pia mimi naongea na msimamo wangu wa Jubilee, navuta upande wangu.
Aha. Aha.
Raia yule wataanza kujiweka katika vikundi ya makabila. Hiyo haitakuwa inaleta taifa pamoja. Tunadanganyana kwamba hii katiba ndio itatuweka pamoja, ile hali inaenda kuipasua ile unity ambayo ilikuwa imewekwa juzi.
Aha.
Mtu asikudanganye. Tukitoka hapa kila mtu ataenda kwake, wale vigogo, Raila mwenyewe ataenda kwake avute watu wake upande fulani, sisi pia kule tuvute upande fulani, wale wa pwani wavute upande fulani.
Aha. Aha.
Mwishowe pia tutarudi pahali tumetoka tu, same position.
Unataka kusema yani kukutana kwa wao kuonekana ni kwa TV tu, lakini chini hali ni tofauti kabisa.
Kwa sababu katiba ina vitu mbili.
Kuna haja ya kwao kuzunguka miji na kuanza kuzungumza na wananchi.
Iko kuzungumza, lakini nimesema hata kwa hiyo tension ambayo tuko nayo sasa hivi, si wakati mzuri wa kutengeneza katiba.
Ndio.
Wewe mwenyewe unaiona. Saa hizi tutaanza kuvuta, nimesema tutaanza kuvuta kila mtu kwake. Na hiyo kuvuta kila mtu kwake, kila mtu ataenda kwa kabila yake.
Ndio, ndio, ndio.
Kutakuwa na maswali mawili, la ama ndio. Hiyo la ama ndio, upande hii itachukua, upande ule mwingine utachukua.
Aha. Kuna
Itapasua taifa katikati.
safi kabisa. Kuna swala lingine ambalo tunalo hivi sasa, ni tatizo kubwa.
Lakini kabla hapo lazima nijaze kidogo hapa.
Mheshimiwa, dakika moja tu, muda.
Ningependa kuuliza ndugu yangu, Yasema kwamba kuna watu wanavutia, Raila anapenda kuvutia ukabila.
Aha.
Mimi ni Mluhya, mimi si Mjaluo.
Nimesema upande wake, si kabila.
Na mimi upande wake upi? Upande na ningependa kuuliza swali. Unajaribu kutuambia kwamba ni ODM ama ni NASA tu ambayo inataka mabadiliko? Kwamba hakuna Jubilee watu ambao wanataka mabadiliko? Ama ni yule ambaye unamwakilisha ni nani?
Au anielewe manzo. Nimesema tunakubali,
Ni nani huyo ambaye
Hakusema hivyo.
hata sisi tunataka tubadilishe katiba, lakini
Katiba wanataka pia wao, lakini
lakini wanataka
wakati sio huu.
wakati.
wakati upi?
Wakati sio huu.
Wajua wakati ni sasa, kama si sasa ni hivi sasa.
Haya,
Kwa sababu
Hapana bwana.
subiri mheshimiwa, kuna swala lingine. Licha ya kwamba hili ni gumzo limeendelea na shinikizo zinakwenda kwamba hata pale bunge kutakuwa na migawanyiko kama hii, lakini shinikizo zitakuwa kwamba hii kura ya maoni ni kana kwamba tunaiona inakuja kwa ukaribu.
naam. Naam. Naam.
Nadhani ni wakati sasa pia tuangazie upande mwingine.
Naam.
IEBC imesalia na makamishna watatu tu, wanaweza fanya kazi hii?
Naam. Bila shaka.
Wacha niseme hivi. Unaona sasa hii ni ulaghai ya hali ya juu. Wao wenyewe walisema IEBC hatuitaki, hatuiamini.
Amesema bila shaka.
Sasa wao wenyewe sasa wanasema hii IEBC ndio tunataka iendeshe referendum.
Aha.
Hamna mtu
Mnaongea na mdomo gani?
Hoja zenu kuhusiana na hii tume.
Lazima mkuwe na hoja. Juzi mlikuwa mnasema hamtaki Chebukati, mkasema
Sasa ni kina nani?
Mheshimiwa Koech, hoja
yes.
Ni kina nani wanazungumzia?
zenu kuhusiana na hii kwamba kwanza kuna matatizo hapa katika IEBC, mtafanya nini kama wabunge?
Tuko na matatizo. Kuna matatizo mengine ambayo tunayaweza kuyatatua katika bunge. Hiyo ndio kazi yetu kama wabunge. Sio lazima tuweke gharama kwa raia ati tuende referendum.
Kwenye swala la IEBC.
IEBC sasa hiyo na
Ningependa kumsaidia ndugu yangu.
Aha.
Wakati ambapo IEBC kuna nafasi, wanaweza
yes.
kuajiri wengine, na hiyo ni kazi yetu. Wataanza ile process, wakishaanza watakuja waajiriwe na tuende mbele. Hiyo haina shida ile. Na mimi ningependa kumwambia ndugu yangu, mambo ya matatizo, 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 sisi ndio wakutatua. Sisi ndio wakutatua matata.
Kama
Mlisema mna
Kwa hivyo
wabunge.
shida na Chebukati,
sisi ninalosema ni kwamba Chebukati iwafanya kazi yake, lakini kazi yake, subiri nizungumze, ile kazi yake aliyoifanya alishinikizwa na mtu fulani na watu wengine fulani ambao walimfanya afanye kazi kombo.
bado yuko pale.
Lakini ninalosema kwamba mradi Mheshimiwa Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wamesalimiana, nafikiri hapo sasa ule mkinzano haupo, tutaweza kufanya jopo lile likuwa kisawasawa, lichape kazi ambayo inahitajika, maana hii kazi ni ya Wakenya wote, si ya mtu mmoja.
Safi. Safi.
Naam.
Mheshimiwa, hisia zako za mwisho kuhusiana na hii ajenda yote.
Naam. Ipi?
Dakika moja tu kumalizia mahojiano yetu.
Ajenda hii ya mabadiliko.
Mabadiliko haya.
Swala la mno ni kwamba mja haishi kuumba. Mwenyezi Mungu alimuumba binadamu, lakini binadamu yuenda akijibadilisha, anabadilika kwa maumbo, anabadilisha kwa kila kitu. Jambo la kwa Kenya ni nchi ambayo inayokuwa. Ili Kenya izidi kwenda mbele, tunahitaji uwiano unaofaa, na huu uwiano unaofaa ni kuwahusisha jamii na majumui wote, watu wote, makabila yote na jamii zote za Kenya, hata zile ndogo, ziwe zijihisi kama ziko ndani ya uongozi, na hilo linaweza kufanyika tu iwapo tutaweka katiba ambayo itakuwa mwafaka, itakayowaweka watu wote pamoja na kwenda mbele, ndio sikuwe na mikinzano ile ambayo si swafi.
Aha. Asante. Safi kabisa.
Naam.
Mheshimiwa Koech, kumalizia hoja yako ya mwisho.
Mimi nataka niseme kwamba taifa hili wakati huu ni wakati wa viongozi, wanasiasa kufanyia kazi raia, wanasiasa kuyatimiza yale ambayo walisema wakati wa uchaguzi, na sio kujipigia debe tuende tena kugharimu taifa hili pesa nyingi kwa kusema tuanze tena mabadiliko katika katiba. Tulete bima ile ya wananchi ambao wanataka ya mahospitali ili izuie wakati wa majanga kama haya. Tuanze kuongea ajira kwa vijana, tuongee kusambaza umeme, kutengeneza barabara, kuongeza reli ili uchumi ya taifa hili liweze kuimarika na tusonge mbele kama taifa.
Asante sana. Je, unadhani mtazamaji kuna haja ya kura ya maamuzi kubadilisha katiba tulionayo hivi sasa? Asilimia 46 wanasema ndio, asilimia 54 wanasema la. Kipleting Manuela Lemajik anasema la hasha, huu sio wakati mwafaka wa kuibadilisha katiba tulionayo hivi sasa. Ukweli usemwe, mabadiliko itakuwa gharama kubwa, hususan kwa mwananchi wa kawaida. Jemo akiwa sehemu ya Ziwani pale anasema ni wakati wa kushughulikia mwananchi, hizo wangoje mwaka 2021. Anasema la, hapana, tunahitaji swala hili la maamuzi haraka iwezekanavyo. Samuel, asante sana nyote kwa wale ambao wameshiriki na vile vile kuweza kutuma hisia zenu hapa kwenye Twitter. Tutaendelea. Hili ni gumzo ambalo litaendelea mtazamaji. Asanteni sana kwa wale ambao wameshiriki, kwa waheshimiwa ambao tumekuwa naye Justus Kizito ambaye ni mbunge wa Shinyalu na vile vile ndugu Nelson Koech ambaye ni mbunge kutoka maeneo ya Belgut kule. Asanteni sana kwa kufika. Tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu tuendelee na taarifa ambazo tumekuandalia siku hii ya leo. Endelea kuwa nasi.